Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuna NANDY pamoja na Watanzania. NANDY anakuwa ni mtu ambaye sasa hivi watu wanasema kwamba wanatumia muda mwingi sana kumkosoa kuliko kusapoti kazi zake. Hata kama anakwambia, hata kama yeye hatoi kazi, lakini ni bora hata huo muda ambao wanakuwa wanamkosoa basi wangekuwa wanamsapoti yule msanii wake Yammy. Lakini wanabaki tu kwa wanamkosoa NANDY, wanabaki kumsema NANDY. Ndio maana dada wa watu baada ya Gerald Hando kuwa amemsema juzi kati hapo, aliweza kulia sana, akasema kwamba mbona mimi na mengi mazuri sana ya kuongelewa, lakini kwa nini kila siku nyie mnazungumzia mabaya yangu tu? Hakuna yeyote ambaye huwa anazungumza mazuri yangu, wote tu ni kuzungumza mabaya yangu. Nikifanya hiki mnakuja juu kwanza kuni attack. Unaona, kwa hiyo manake ni kitu ambacho kinakuwa kinamuuma na wala hapendi, yani hapendi kabisa. Sasa leo bana wa Tanzania kama kawaida yao wamekuja hapa kwenye page yake, ilikuwa ni picha by the way, picha ambayo wamepost kwenye page yake ya Instagram, lakini sasa ukiangalia alikuwa amekaa kwenye gari, halafu ule mkono na sura ikaonekana, yani ile reflection ikawa imetokea, akaonekana yupo kwenye kioo, kwenye kioo ikaonekana rangi nyeusi, kwamba rangi yake ni nyeusi. Kwa hiyo ndio maana wakasema kwamba hata ile picha ambayo aliweza kuposti ya mtoto wake, lakini watu wasema kwamba si mtoto wake, ilikuwa ni tangazo, ndio maana yule mtoto ni mweusi. Kumbe hata NANDY pia huwa ni mweusi. Kwa watu ambao wamfahamu, ambao hawajawahi kumuona NANDY wanahisi hivyo, lakini NANDY yule si mweusi, ni mweupe jamani. Sema nini hapo? Ukiangalia kwenye hicho kioo cha gari huenda kilikuwa tinted, maana yake kimepigwa tinted. Kwa maana kama ni tinted basi kinakuwa na rangi nyeusi. Ile rangi nyeusi haiwezi kuonyesha na we mwenyewe uwe mweupe wakati yenyewe ina rangi nyeusi. Kivuli lazima kitaonekana cheusi. Mimi ndo nahisi hivyo, lakini sasa wataalamu wa mambo wanakuambia rangi ya NANDY ni nyeusi, ndio maana hata kwenye kioo cha gari imeonekana rangi hiyo. Manake dada watu wanaendelea kumshambulia, dada watu wanaendelea kumwattack kwa maneno mazito. Jamani, mtakuja kumuua bure mtoto wa watu, mwacheni. Au akaja kusema kwamba kioo kimegoma kimemsaliti NANDY, maskini wa Mungu. Wasema hapana bana, mimi hapo namtetea NANDY. Asema hapo mimi ninamtetea NANDY kabisa, nasimama na NANDY. Wasema kwamba ukiangalia hapo, hiyo ni tinted nyeusi, haiwezi kuwa na kivuli cheupe. NANDY licha kujiongeza ni mweupe, lakini licha kuwa alijiongeza, lakini NANDY huwa ni mweupe. Wasema kwamba kwa umedownload na wimbo alafu wewe unazingua sana. Wasema kwamba kioo hakidanganyi mama. Jamani wewe wanakubali rangi zao halisi. Wasema kwamba usiseme hivyo jamani, unakosea. Kioo ndo cheusi, msituchoshe. Wasema kwamba kwani hujui kuwa kioo huwa kidanganyi? Wasema tushavu tunene kwa kioo kwenye simu sasa kilivyo. Wasema sasa si ni tinted jamani hiyo. Emu acheni basi kuzingua, mnakuwa kama vile washamba, hamjui chochote. Hapana, huyo ni mweupe kama hiyo picha yake, kioo kimezingua, nadhani sababu ya tinted tu. Ila ameshakuja dukani kwangu zaidi ya mara mbili na ni mweupe kabisa, ni mzuri tena zaidi ya hivyo. Wasema kwamba mtakuja kutuua na pressure nyie. Wasema naona kuna mama Junior na mama Paulina. Wasema big up brother, big up sana brother, lakini ukweli ni kwamba huyo dada ni mweupe. Sema nini? Hiyo ni tinted tu ndio imesababisha aonekane hivyo. Kioo hakidanganyi mama. Wasema haitaki unafiki kioo. Kioo imeonyesha rangi halisi ya mwanadada NANDY. Wasa kwamba ila wabongo mbona mnasababisha NANDY kila siku chakula kimpalie, hakauki midomoni mwenu, mnamzungumzia nini jamani? Mwacheni mtoto wa watu apumue. Wasema yani mko washamba sana, hamuoni kuwa hicho ni kioo, ni tinted, alafu mnakuja kuongea vitu gani vya kipuuzi? Nadhani tinted itakuwa sababu. By the way, she is good, anafanya vizuri na ni mfano mzuri kwa mabinti wadogo ambao wanajitafuta na wao kufika alipofikia mwanadada NANDY. Wasema wabongo bwana, hiyo si ni tinted jamani, kwani mlitakaje kwa mfano? Wasema ni kweli, lakini mimi naona hiyo ni tinted kabisa, wala si hicho ambacho mnakifikiria nyie. Sasa mimi sijali wala nini, maana nishamvua. Okay.
Jamani, wanasema kwamba watu mnayaweza kweli kweli, mnawazaga mambo ya ajabu tu, mnawaza kukosoa wenzenu. Wasema kioo ni tinted jamani, acheni hizo watizi ninyi hamsamini ngozi nyeusi, mko na shida sana. Wasema sasa kioo si ni kina tinted jamani, mbona mnakuwa na roho mbaya? Ndio maana NANDY anakuwa analia kwa sababu mnamsakama kwenye vitu vingine visivyokuwa na maana. Wasema acheni makasiriko, tinted inaonyesha itaonyeshaje rangi nyeupe? Wasema sasa wewe huoni hiyo ni tinted jamani? Kioo emu acheni basi. Hivi mnakuwa na roho gani? Kila siku NANDY, kila siku NANDY. Ndio maana binti wa watu anakuwa analia kwa sababu mnamsakama na vitu vingine wala havina maana kabisa. Wasema wewe naye sijui upo na akili gani? Hiyo kioo ni tinted hicho, ulitaka nafanane na taswira kama ya kioo cha kawaida cha kutumia. Anyi mwacheni ujinga. Hicho kioo ni tinted ndio maana anaonekana hivyo. Mnakuwa Watanzania na uelewa mdogo wa kufikiria. Wasema uzuri NANDY anajulikana ni mweupe. Sasa haya mambo mengine ni ya kwako mwenyewe mtoa posti. Najua kwamba tuko mpaka uposti ndio story ibambe. Wasema kwamba watu jamani hawakosi cha kukosoa. Sasa NANDY kuwa hivyo nao ni kesi jamani, ni issue ya kuongelea. Roho mbaya ndo zimewajaa nyie vijana. Wasema kitakuwa kimeokoka na kitaki dhambi hicho kioo. Kimeamua kuonyesha uhalisia wa sura ya mwanadada NANDY, hakitaki kesi, hakitaki kuonekana ni kiongo. Wanasema kwamba upande ni Rihanna, upande ni Zuena. Yaani wanawake wa Kitanzania mnaupenda weupe kweli kweli kuliko kitu chochote. Nasema kio wapi? Tutoke hapo ulijualo. Hiyo ni tinted jamani, mwache ushamba. Kwa hiyo kwenye vitu vingine msio mnashoboka tu kuongea wakati hiyo kitu unaona kabisa, unakwambia unaona kabisa hiyo ni tinted, alafu unakuja kuongea mara mambo ya ajabu ajabu. Kuwa na akili, jielewe mzee baba. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza na kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibless. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena endapo ja akibless kwa info nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kila siku uweze kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunahakikisha tunakusogezea kwa wakati sahihi. See you once you see me kwa info nyingi, kwa taarifa nyingi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi, ewe mwanafamilia wa Tugeza Online. See you once you see me. Ciao.